Katibu mkuu wa UDA CLEOPHAS Malala ameingia matatani muda wa mwaka mmoja tu baada ya Rais William Ruto kumteua katika chama tawala. Kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika la habari la ndani, baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wanapanga kumuondoa Malala kutoka kiti cha juu cha UDA wakati wa uchaguzi wa Disemba. Imedokeza kuwa wanasiasa wako vitani na Malala kuhusu kuendelea kushinikiza kuunganisha vyama vyote vya kisiasa vinavyohusishwa na Kenya Kwanza. Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa mnamo Septemba 10 alimkashifu CLEOPHAS Malala kuhusu kile anachosema kuwa anaingilia masuala ya ndani ya kaunti. Thang'wa alidai kuwa Malala anashirikiana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kutishia MCAs wanaopinga mtindo wake wa uongozi. Wamatangi. Huku chama tawala cha United Democratic Party UDA kikipanga kufanya uchaguzi wake wa mashinani mwezi Disemba, Malala ananing'inia kwenye kamba ngumu kuokoa kiti chake. Mapema mwezi huu, Rais William Ruto ambaye anahudumu kama kiongozi wa chama aliangazia kujitolea kwa chama kujiimarisha kupitia mchakato jumuishi na wa kidemokrasia. Malala wiki jana alipuuzilia mbali propaganda zikidai kuwa kulikuwa na nyufa katika chama tawala. Akizungumza mjini Narok wakati wa ufunguzi wa afisi ya chama, Malala alisema UDA bado iko sawa na kuwahimiza wakazi kuwania nyadhifa za mashinani katika chama.